Hapana, kibusara huwezi kumzuia Diamond asitoe wimbo wake. Anatoa wimbo wake kwa sababu yeye ni mwanamuziki. Ukisema naye akae kimya, labda wimbo ndo ulikuwa umefikia wakati ambao unaistahili kutoka. Kuna figisu figisu zinaendelea, sisi hizo figisu hatujali. Mimi nataka nikwambie, sisi kama Next Level Music hatufocus na YouTube. Unajua YouTube kibiashara, kimuziki ni plan F. Watu wanauza kwenye digital platform, Spotify, iTunes, Boomplay. Huko ndo wanauza. Na sisi waache wapishane wao kwenye trending. Kuna mtu ametrend ameingia kwenye trending kama Harmonize. Yuko hapo kwenye tuzo. Hana tuzo hata moja.
Na ametrend.
Na ametrend. Sasa kuna faida gani ya kuingia on trending alafu mziki wako haufiki mbali?
Mzee wa wote.
Mzee wa wote yuko wapi? Anaingia on trending kila siku. Mziki uko wapi baba? Mziki uko wapi baba?
Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Sasa bwana, ndugu yangu, bwana Rayvanny bwana, ngoma ya Nitongoze inasemekana kwamba ngoma hii imebuma. Nitongoze imebuma, haijashika namba 1 trending wala namba 2, sio namba ngapi, haijaenda namba 1 trending. Kwa nini?
Nataka nikwambie niko hapa Mr. Pimbi naongea. Kuna figisu figisu zinaendelea, sisi hizo figisu hatujali. Mimi nataka nikwambie sisi kama Next Level Music hatufocus na YouTube. Unajua YouTube kibiashara, kimuziki ni plan F. Watu wanauza kwenye digital platform, Spotify, iTunes, Boomplay. Huko ndo wanauza. Na sisi waache wapishane wao kwenye trending. Kuna mtu ametrend ameingia kwenye trending kama Harmonize. Yuko wapi kwenye tuzo? Hana tuzo hata moja.
Na ametrend.
Na ametrend. Sasa kuna faida gani ya kuingia on trending alafu mziki wako haufiki mbali?
Mzee wa wote.
Mzee wa wote yuko wapi? Anaingia on trending kila siku. Mziki uko wapi baba? Mziki mzuri uko wapi?
Kwa hiyo kuingia trending ni sawa. Je, una make mtonyo?
Ni on trending wanaingia mpaka vijana hawajulikani ndugu yangu. On trending wanaingia vijana kibao. Kuna vijana kibao mtaani wanamiliki YouTube na wenyewe wanaingia on trending.
Wanavimba pale.
Wanavimba, mtu anatengeneza tukio, wamenatana on trending. On trending, yaani kuingia on trending ni kitu kidogo sana.
Lakini jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Rayvanny ni pale ambapo Rayvanny aliamua kumuweka Diamond Platnumz kwenye ngoma ya Nitongoze. Kwa nini Rayvanny aliyemuweka Diamond Platnumz kwenye hii ngoma?
Rayvanny na Diamond ni familia. They live like a family, hakuna tatizo, hakuna bifu. Kwa alimuweka kwa sababu wimbo ulimuhitaji Diamond Platnumz. Kwa Rayvanny akamwambia bana Simba, vipi hapa unaweza ukapita? Naweza nikapita. Simba akapita.
Mbona inasemekana kwamba Diamond Platnumz aliforce kukaa mle ndani kwenye ngoma Nitongoze.
Hayo mambo ya nani ya ushakunaku tu, lakini hakuna mambo ya kuforce wala nini. Mondi alisikiliza mziki akaukubali, akaona hii ngoma ni kali, wakakaa chini wakakubaliana na Rayvanny, akapita Mondi kwenye kikola kile kibleach kile.
Kwa hiyo wakaanza kutongozana wanaume kwa wanaume.
Wanawaimbia wale basi nitongoze. Ndio maana kwenye video wasichana ndio wanawatongoza wanaume.
Walikuwa nakatiza pale.
Wasichana wanakatiza basi nitongoze, unanitaka we, unanipa basi nakwambia hivi ndugu yangu, umefanya hivi interview mimi na leo hii. Leo hii umefanya PTV, umefanya interview na mimi Mr. Pimbi 2023. Wimbo utakaovunja rekodi kwa kuchukua tuzo nyingi ni Nitongoze. Niko hapa nakwambia kuna Yatapita, kuna Wote, kuna Nitongoze, kuna nani sijui ya Mario, kuna Kusa, kuna Jay Melody. Nakwambia leo huko na mimi. Wimbo utakaovunja rekodi kwa kuchukua tuzo nyingi na kuingia kwenye nominees. Nipo hapa. Nitongoze, nipo hapa.
Kwa hiyo Nitongoze itavimba kwenye tuzo huko.
Nakwambia hivi, mimi kinywa changu kina baraka. Kinywa changu mimi kina baraka. Angalia nani Tetema inavyozidi kuvunja rekodi siku hadi siku. Nimemwambia Rayvanny ile Tetema ile miaka 50 bado itaendelea kukupa hela.
Sawa sawa.
Sawa, kuna jamaa alicomment kwamba Rayvanny ubunifu umeisha kwenye Nitongoze. Wanaume wote ambao wamekaa mle ndani, kuna wazee wana mvi, vijana wamepiga suti nyeusi wote. Ni ubunifu kweli ule ama tu ni vitu ambavyo kama haviendani sawa kabisa na ngoma?
Ni ubunifu kwa sababu lazima umix jinsia, rika tofauti tofauti. Unaweka vijana, unaweka watu wazima, unaweka wazee, una mix na ile umeiona setup ni kama mahakamani. Sasa mahakamani huwezi kupeleka vijana watupu, huwezi kupeleka wazee watupu, lazima umix kidogo. Hey.
Sawa. Wanaosema kwamba hii ngoma Diamond Platnumz asingekaa humu ndani. Yaani angekaa Rayvanny na madem pisi kali zikavimba humu ndani, kwamba hii ngoma ingefika viral sana.
Kwamba Diamond asingekaa humo ndani, bado wimbo ungefanya vizuri.
Yeah.
Kwa sababu angalia Diamond ameimba kipande gani? Ni kipande kidogo sana ameimba. Sehemu kubwa ameimba Rayvanny, verse ya kwanza mpaka verse ya pili. Diamond kaimba kiblichi tu kidogo kikorasi basi.
Ngoma ina siku 3 hakuna hata viewers milioni 1 ndugu yangu.
Imegonga milioni 1. Sasa tunavyoongea mimi na wewe milioni tayari.
Ndani ya siku 4 si 3, yani milioni mtihani babu.
Ndio maana nakwambia kauli yangu inasema hivi. Swala la YouTube sisi kama Next Level Music tumeliweka pembeni kwa sababu YouTube ni plan F. Focus yetu ipo kwenye digital platform.
Ndugu yangu, hii ngoma ya Nitongoze alikaa Diamond Platnumz ambaye anajiita msanii mkubwa. Ndugu yangu, msanii mkubwa yupo kwenye ngoma inakaa mpaka siku 3 hamna views milioni 1.
Huyu Diamond anakulaga viewers 200. Huyu Diamond wenu anakulaga viewers 200. Na Zuchu anamkimbiza, si ndio huyu Diamond wenu? Huyu Diamond wenu anakulaga nani viewers 200. Kwa hiyo hilo lisikutetemeshe.
Okay.
Alafu angalia hata promotion ya Nitongoze. Hatujaweka sana promotion sana kwenye Nitongoze video. Promotion ilikuwa kwenye audio. Na ndio maana ukitafuta rekodi nyimbo zilizouza miezi hii mitatu, hakuna wimbo umeuza kwenye digital platform kama Nitongoze. Haupo. Inaanza Nitongoze inakuja Mavokali.
Okay, huyu kijana huyu.
Nitongoze Mavokali.
Sawa sawa. Okay. Sawa, Nitongoze imeshagonga views milioni 1 ndani ya siku 3. Labda kwa mtazamo wako Rayvanny aje na ngoma ya mfumo upi sasa, kwa sababu Nitongoze ndio kama hivyo imefika siku 3 ndio inagonga views milioni 1, lakini pia haijashika namba 1 on trending. Labda Rayvanny aje na mfumo upi wa ngoma?
Ngoma zipo nyingi sana. Alafu sio kila wimbo utakaotoa lazima uingie on trending. Hapana. Kuna wimbo mwingine unaweza kuwa ni mzuri na ni mkali na bado usiingie on trending tu, basi tu imetokea. Kwa hiyo Nitongoze kuto kuingia kwenye namba 1 on trending bado sio hoja ya kusema kwamba wimbo sio mkali. Na ujue bado hajatoka on trending Nitongoze. Kwa you never know, leo tunavyolala tunavyoamka, kesho tutaamka na kitu gani? Unaweza ukashangaa Nitongoze ikapanda tena on trending ikawa namba 2, namba 1. Yote ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo tuipe muda, na kama nilivyosema, sio kila wimbo lazima uingie on trending, hata kama ni mzuri. Sio nyimbo zote anazotoa Justin Bieber zinaingia on trending, na zingine unakuta ni kali lakini haziingii on trending. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kuingia on trending, sometimes bahati.
Okay. Sawa. Juzi Rayvanny aliachia ngoma na Diamond Platnumz Nitongoze, lakini leo hii Diamond Platnumz ameachia ngoma ya Yatapita. Inasemekana kwamba Diamond Platnumz anamfanyia figisu Rayvanny ngoma yake ya Nitongoze isisonge mbele. Hii imekaaje kwako Mr. Pimbi?
Hapana, kibusara huwezi kumzuia Diamond asitoe wimbo wake. Anatoa wimbo wake kwa sababu yeye ni mwanamuziki. Ukisema naye akae kimya, labda wimbo ndio ulikuwa umefikia wakati ambao unastahili kutoka. Ukisema akae kimya Diamond asubiri Nitongoze, you never know, labda Yatapita ndio ulikuwa wakati wake sahihi wa kutoka. Na mimi sioni athari za Yatapita kutoka kwamba unaathiri Nitongoze. Sioni.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.